Kuanza kuisha habari yao msimu huu.
Yameisha sana kumradhi, na imeisha siku maliza miongoni mwa nne bora, hata tano bora vitakuwa vigumu sana. Wenger msimu umekamilika, Wenger hana FA, Carabao inaenda na Man City, ligi ishaenda, Europa League ni either Napoli ama Borussia ama nini Atletico Madrid. Popote vile ndio maana ukuta kwamba mchezaji anaweza toka Arsenal timu nyingine ambayo pia haiperform kwa sababu amechoka na Wenger.
Naam. Mwaka 2012 tulimwona Robin van Persie akihama kutoka Arsenal baada ya kushamiri mwaka 2011 na kuwa mfungaji bora, akaenda Manchester United na kuwasaidia kunyakua taji ambalo lilikuwa kidogo alikuwa anashindana nao na Man City. Msimu huu amefanya jambo kama hilo, manake ni sasa hivi kama sasa hivi Sanchez huenda kahama kutoka Arsenal kwenda United. Ni kuwa Wenger hana mwelekeo tena, ama zile nguvu alizokuwa nazo zimeisha,
Na Sanchez anakwenda Manchester United, lakini mwangalie Van Persie. Van Persie alikuwa na kiu cha kushinda mataji. Sanchez amelelewa katika familia ya uchochele, anataka pesa. Zile pesa ukitaka kushinda mataji enda Barcelona, Real Madrid, PSG ama Man City. Lakini kama utaka pesa na kula pension enda Old Trafford. Kwa hivyo Sanchez aendi kushinda chochote.
ameenda kula pension.
Amechoka na Wenger. Huwezi niambia kwamba wewe utashuka kwenye Modern Coast alafu pande baiskeli. Vigumu sana. Utoke Arsenal enda Man United. Hauna ambition ya kushinda taji. Anataka kuboresha mfuko wake. Na ameahidiwa na Jose Mourinho kwamba kuna kitita. Wamechoka na Jose na Arsène Wenger. Mr. Karanja ameua timu ya Arsenal. Kwa hivyo mashabiki hawamtaki, wachezaji hawamtaki, na vile vile utapata Slay Queen anakwenda United. Huyo ni Ozil. Yuko njiani kwenda United.
Na tuangalie kuna mechi moja leo ya ligi kuu nchini Uingereza ambayo itachezwa mida ya saa 5, Manchester United wakiwa nyumbani dhidi ya Stoke City. Vikosi vyote viwili hebu tuvipitie kwa haraka haraka tuangalie mkufunzi Jose Mourinho na timu ambayo ilitimua mkufunzi wao hivi majuzi baada ya kubanduliwa kwenye dimba la FA, Mark Hughes, baada ya kuwasaidia kuandikisha matokeo mazuri, ametimuliwa kutoka Stoke City. De Gea, David De Gea bila shaka ndiye miongoni mwa walinda lango ambao wameandikisha matokeo mazuri kutokubali kufungwa bao lolote katika ligi kuu nchini Uingereza, na si msimu huu pekee bali misimu mingi ameonyesha kuwa ndiye ngome hasa katika klabu ya United. Antonio Valencia anarejea baada ya kuuguza jeraha na huenda akaanza mechi ya leo. Phil Jones, Marcos Rojo na Luke Shaw safu ya ulinzi. Safu ya kati Paul Pogba Mfaransa huyu ambaye amekuwa moto kote mbali katika mechi za hivi majuzi na Nemanja Matic. Katika safu ya mashambulizi Juan Mata akisaidiwa na Anthony Martial upande wa kushoto, na mshambuliaji pekee ambaye amepokea sifa na pia wakati mwingine kukashifiwa kwa njia nyingine, Romelu Lukaku kuwasaidia United kuandikisha ushindi dhidi ya Stoke City. Kikosi unaweza kizungumziaje, mbali na kuwa wanamsubiri Alexis Sanchez kwa hamu na hamumu kuwa atajiunga nao, unaweza kizungumziaje kikosi hichi?
Kipo sawa ukiangalia katika ligi ya Uingereza wanavyocheza, ukiangalia viwango vya Chelsea, Arsenal, Liverpool, utakuta kwamba Manchester pia si hawako vibaya vile, wanang'ang'ania nafasi. Kwa hivyo mechi ya leo hii ni mechi ambayo wataweza kumpiga vibaya sana Stoke City, ukiangalia kwamba Stoke ndio wamepata kocha leo, Paul Lambert ameteuliwa leo kwa kocha. Kwa hivyo Jose Mourinho huku ni kama kumsukuma mlevi kwenye shimo.
Naam. Kwenye shimo.
Kwa hivyo hii ni mechi ambayo tayari ni kama walkover.
Mwaka jana tulishuhudia mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Britannia, Stoke City waliwasumbua sana United. Ni mechi ambayo hawakutarajia, ama ni vile kuwa walikuwa nyumbani. Leo tusitarajie kuwa huenda wakawasumbua tukiangalia kikosi cha Stoke City.
Stoke City ambayo imefungwa na Chelsea magoli 4 msimu huu, inaweza fungwa na timu yote. Stoke City si ile ambayo tumeona wakati miaka 4 iliyopita ilikuwa inamwangaisha Wenger, inamwangaisha Guardiola, inamwangaisha Klopp, inamwangaisha mtu yote. Popote vile ni kwamba Stoke City wakati hawapo nani, yani huyu ni kama mtu amekufa unampiga risasi bado. Kwa hivyo Stoke City haiwezi kufunga United, hawana coach ndio ameteuliwa leo, atakaa kwenye technical bench, atakuwa mbali nao. Popote vile Stoke City miaka 4 iliyopita wakati huu ni butu.
Tuangalie kikosi cha Stoke City, yupo Butland, alafu Edwards, Kurt Zouma katika safu ya ulinzi, Wima na pia Peters katika safu ya kati yupo Cameron, Choupo-Moting na Charlie Adam, alafu katika safu ya mashambulizi kusaidia ni muundo ambao unafanana na Manchester United, yupo Xherdan Shaqiri, Peter Crouch na Allen. Ni timu ambayo inaweza sumbua timu yoyote bila shaka.
Inaweza sumbua kina Adam ana uzoefu, mwangalia Wima amekuwa Spurs ana uzoefu, Peters mzee kaza ana uzoefu, Chelsea walikuwa na Zouma na uzoefu, Cameroon ana uzoefu, lakini kumbuka mechi ya mkondo kwanza alifunga magoli mawili na kutoka sare kijana yule Moteng Chopo kutoka Raia Taifa la Cameroon.
Choupo-Moting.
Kwa hivyo Manchester unajua kwamba leo wanarudisha mkono kuweza kuwapiga vibaya sana vijana wa Stoke City. Kwa hivyo
Ubashiri wako tukimalizia, timu gani itashinda?
the Red Devils.
Red Devils.
The Red Devils.
Ngapi?
Watamraro mtu kama magoli mawili matatu kuendelea.
Apewe kichwa.
Kichwa na over.
Na Slim hapa, sisi kama United leo tuna Stoke City bila huruma. Liverpool wametupatia matumaini kidogo ya kuwashika Man City. Endapo United watashinda leo itakuwa wamepunguza pengo alama 12, lakini hakuna matumaini.
Sasa kwanza wanashinda leo, kesho itakayofuata wapigwe.
Hizo ni mechi 4 City apoteze.
Kwa hivyo sidhani kama ni timu ya kushinda ligi. Hii ni timu ya kumaliza miongoni mwa nne bora.
Na tumezungumzia story ya Sanchez. Kuna mtu alikuwa anauliza Sanchez huenda akatia saini klabu ya United muda wowote kuanzia hivi sasa. Shukrani sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo. Najua jumbe ni nyingi ambazo watu wametuma. Kennedy Ligaya, asante sana. Nyabuto Rafael, Joseph Ndambuki, leo naona Baba Nora anatabasamu. Najua vile tuliduazwa jana Liverpool, msalimie, lakini salamu zimefika. Asante sana, tukutane tena kesho panapo majaliwa ya Maulana, hayo nazima saa na wakati kama huu. Mimi